Karibu ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha elimu ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF. Leo katika kipindi chetu utakuwa na mimi Angela Mzirai ambaye ni meneja uhusiano wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, lakini pamoja nami niko na
Rose Anthony Ntundu, meneja wa kitengo cha kupambana na udanganyifu.
Leo katika kipindi chetu tutakuwa na mada muhimu ambayo inaongelea wajibu wetu sisi wadau katika kuulinda Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa kuanza kabisa, tufahamu kwa pamoja kwamba Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni nini na ulianzishwa kwa makusudi gani, lakini pia majukumu yake ni nini?
Ni taasisi ya umma iliyoanzishwa mwaka 2001. Lengo kuu la Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni kuwawezesha wananchi kuweza kupata huduma za matibabu pale ambapo wanakuwa wameugua. Kwa hiyo mwanachama anahitajika kuchangia kabla ya kuugua ili pale atakapougua aweze kupata huduma za matibabu pasipokuwa na kikwazo chochote cha fedha. Majukumu makuu ya mfuko kwanza ni kusajili wanachama na kuwawezesha wanachama wale kupata vitambulisho. Jukumu lingine la mfuko ni kusajili vituo vya kutolea huduma kwa wanachama. Jukumu la tatu la mfuko ni kulipa madai yaliyotokana na matibabu ya wanachama. Vituo vina wajibu wa kuwasilisha madai katika Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, na mfuko jukumu lake kubwa ni kulipa yale madai ambayo yataonekana kwamba ni halali na yamekidhi vigezo vya kuweza kulipwa na mfuko.
Kwa kuangalia majukumu ambayo mfuko huu wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF unao, unaweza ukasema wadau wakubwa wa mfuko huu wa taifa?
Wadau wakubwa wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya wamegawanyika katika makundi makuu mawili: wanachama pamoja na watoa huduma. Tuna wanachama wa aina mbalimbali, wakiwemo waajiri binafsi, wakiwemo wanafunzi, wakiwemo viongozi wa dini, wakiwemo watumishi wa umma, lakini vile vile watumishi walioko katika sekta binafsi. Na tukija kwa upande wa watoa huduma, watoa huduma wa afya wamegawanyika katika makundi mbalimbali kulingana na ngazi za usajili wa vituo vyao. Kwa hiyo tuna watoa huduma wa afya ambao wamegawanyika kuanzia ngazi ya hospitali ya taifa, hospitali ya mkoa, hospitali ya wilaya, vituo vya afya, dispensary, specialized clinic pamoja na polyclinic. Lakini katika kundi hili pia la watoa huduma wa vituo vya kutolea huduma tuna makundi matatu. Kuna vituo ambavyo vinamilikiwa na serikali, vituo vinavyomilikiwa na mashirika ya dini, lakini vile vile vituo vya watu binafsi.
Je, kuna changamoto zozote kubwa ambazo mnazipata katika utendaji ama katika wajibu wa wadau hawa kwa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya?
Tukianza kwa upande wa wanachama, kama ambavyo tumesema kwamba wanachama wanatakiwa wasajiliwe. Kwa hiyo jukumu mojawapo la mwanachama wa bima ya afya ni kujisajili kwa kuwasilisha taarifa zilizo sahihi, na anapokuwa anawasilisha taarifa ambazo sio sahihi, kwa wakati huo huo pia anaweza akawasilisha vielelezo kama cheti cha ndoa, cheti cha kuzaliwa ambacho sio sahihi, aidha kimeandikwa taarifa za udanganyifu au kimegushiwa kabisa. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo ambayo inaweza kujitokeza. Wategemezi wale ambao wanatakiwa kuwaweka katika taarifa zake ni wategemezi walioko kisheria, kama ni mume, mtoto au mzazi. Kwa hiyo mwanachama anaweza akamjaza mtu kama mume wake kwa kuweka taarifa katika fomu, lakini akaambatanisha cheti ambacho kinaonyesha kwamba ni cheti cha ndoa ili kuweza kuonyesha kama kweli yule ni mume wake.
Ni mume wake.
Lakini kumbe taarifa zile alizozaja katika fomu za mume wake sio taarifa halisi, na kile cheti alichokiambatanisha inamaanisha ni cheti ambacho kimefojiwa, Cha kughushi, yeah.
Cha kughushi. Aha. Ya, ambayo sasa inaweza inasababisha kuwa na taarifa za udanganyifu.
Kabisa. Upande mwingine sasa, tukitoka kwa upande wa wanachama, tunakuja kwa waajiri binafsi. Kama ambavyo tumesema kwamba katika wadau wetu pia tuna waajiri binafsi. Jukumu kubwa la waajiri hawa ni kuleta taarifa ambazo ni sahihi za watumishi walioko katika taasisi yao au katika shirika lao. Sasa inaweza ikatokea kwamba yule mwajiri katika zile taarifa za watumishi wake ambazo anazileta bima ya afya ili wale watumishi waweze kupata vitambulisho vya bima ya afya, akaweka watu wengine ambao sio watumishi, kwa sababu kwa utaratibu inajulikana kwamba unaposajili watumishi wako katika bima ya afya ni wale tu wanaofanya kazi katika kampuni hiyo au katika shirika hiyo na sio watu wengine. Sasa kutokana na changamoto ya kuongezeka kwa gharama za matibabu, kuna baadhi ya waajiri ambao sio waaminifu, kwamba wanaamua kuingiza watu wengine ambao sio watumishi katika ile payroll ya Kampuni ambao wanaiwasilisha bima ya afya na kuileta bima ya afya, na mwisho wa siku inapelekea wale watu wanaweza kupata kadi ya bima ya afya na kufaidika pasipo kutakiwa kufanya hivi. Tukiendelea hapo hapo katika waajiri pia, sheria ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya inamtaka mwajiri kuwasilisha 3% ya mchango wa bima ya afya kutoka katika mshahara wa mtumishi.
Ndio.
Sasa changamoto inayotokea kwamba huyu mwajiri wajibu wake ni huo kwamba lazima awasilishe bima ya afya 3% then na yeye aongezee 3%. Kwa hiyo jumla ni 6% ya basic salary ya mtumishi ndio inatakiwa kuwasilishwa bima ya afya.
Ndio.
Lakini kumekuwa na changamoto kwamba katika kampuni labda mshahara wa mtu unakuwa ni mkubwa, kwa hiyo unakuta yule mmiliki wa kampuni anapunguza kile kiwango cha mshahara ili ipelekee ile 6% anayowasilisha bima ya afya iwe ndogo. Kwa hiyo inamaanisha pia kunakuwa na changamoto ya kuwasilisha michango ambayo sio halali ukiangalia mshahara halisi wa mtumishi yule ambao mchango wake unakuja bima ya afya. Ndio.
Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, unaendelea kutufuatilia katika kipindi chetu hichi cha elimu ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Na hapa Dr. Rose Ntundu anaendelea kutupa elimu ya jinsi ambavyo sisi kama wadau tunaweza tukaulinda Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Dr. Rose, umesema pia mdau mwingine mkubwa ni mtoa huduma.
Ndio.
Na yeye ana wajibu kwa mfuko.
Ndio.
Hii unatuelezeaje?
Kwa upande wa watoa huduma nao pia wana wajibu ambao wanatakiwa kutekeleza katika kuwahudumia wanachama wa bima ya afya.
Ndio.
Kwanza kabisa tunafahamu kwamba mwanachama anakuwa na ile kadi. Kwa anapofika katika kituo cha kutolea huduma ni wajibu wa mtoa huduma kuhakiki na kuweza kuona kama ile kadi ni ya muhusika kwa kuangalia picha, lakini vile vile kwa kuangalia kama namba ya kadi ina michango na inamwezesha yule mtu kupata huduma. Lakini vile vile ni wajibu wa mtoa huduma kutoa huduma kwa kulingana na miongozo inayotolewa na Wizara ya Afya ya Tanzania na miongozo mbalimbali inayotolewa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Na wajibu mkuu kabisa wa mtoa huduma ni kuwasilisha madai ambayo ni ya halali. Kwa katika kuwasilisha madai hapa kuna fomu za matibabu ambazo zinajazwa wakati mwanachama anapata huduma. Kwa hiyo ni wajibu wa mtoa huduma kuijaza ile fomu kwa usahihi na kujaza huduma halisi ambazo mwanachama amezipata. Na fomu ile inatakiwa ijazwe gharama za kila huduma ambayo mwanachama ameipata. Kwa kabla mwanachama hajaondoka katika kituo cha afya anatakiwa kupewa nakala ambayo yeye ataisaini baada ya kumaliza kupata matibabu, ataisaini ile fomu ambayo tayari itakuwa imeonyesha gharama pamoja na huduma ambazo amezipata na nakala ya kopi ile ataweza kupata. Lakini katika vituo ambavyo vinatumia mfumo wa kielektroniki, inamaanisha pale mwanachama ataweza kuziona zile huduma na kusaini, hata kuwa na ile nakala ya karatasi, lakini atazihakikisha zile huduma kabla ya kusaini, na baada ya hapo atasaini na kuweza kuondoka kituoni. Katika kutekeleza majukumu hayo ya msingi niliyoyataja, wamekuwa wakiwasilisha madai ya udanganyifu katika Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Na udanganyifu huo wanakuwa wanaofanya kwa kuwasilisha madai ambayo yana huduma ambazo hazikutolewa kwa mwanachama wa bima ya afya, au watoa huduma hao wanashirikiana na mwanachama katika kutumia kadi ya mwanachama kumtibu mtu ambaye sio mwanachama wa bima ya afya.
Nini athari za udanganyifu huu unaofanywa na wadau wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya?
Athari kubwa ya udanganyifu kwa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni uendelevu wa mfuko. Kwa sababu tunafahamu kwamba udanganyifu unapofanyika, mfuko unalipa fedha ambazo hazikustahili kulipwa. Kwa hiyo kama kutakuwa na vitendo vingi vya udanganyifu, inamaanisha uendelevu wa mfuko pia utakuwa una mashaka. Athari inaenda kwa watu wote, watu wa huduma wale ambao wanatoa huduma kwa wanachama, lakini pia wanachama wale ambao wanatibiwa kwa kutumia kadi za bima ya afya. Kama mfuko hautakuwa endelevu, inamaanisha hawataweza kuendelea kupata huduma kwa kutumia utaratibu wa bima ya afya.
Matibabu ni fedha. Kwa hiyo sio wakati wote mtu unakuwa na fedha mfukoni.
Ndiyo.
Kwa hiyo kadi ya bima ya afya inatusaidia kuwa na uhakika, kwa sababu hata ukiugua leo ukienda na kadi yako unapata matibabu. Kwa hiyo mfuko huu nadhani wanachama tuna haja ya kuulinda. Na nakumbuka hotuba ya budget, katika vituo vingi vya huduma 80% ya mapato ya vituo ni kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF. Sasa ukiangalia mtoa huduma naye kwa kukosekana kwa mfuko huu anaathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa nadhani mtoa huduma naye ana nafasi kubwa sana ya kulinda mfuko kwa kutokufanya vitendo vya udanganyifu. Sawa, Dr. Rose, sasa hebu tueleze ni hatua gani mfuko unachukua kudhibiti udanganyifu.
Ndiyo. Mfuko unachukua hatua mbalimbali za kudhibiti udanganyifu ikiwemo Pamoja na kuwekeza katika mifumo. Tuna mifumo ambayo inawezesha watoa huduma kuwasilisha madai kwa njia ya mtandao, lakini vile vile kuna utaratibu kwamba mwanachama anapoenda katika kituo kutibiwa anapata ujumbe wa kuonyesha kwamba amefika na kutibiwa pale. Kwa hiyo kama mwanachama hajafika pale na kutibiwa, atatoa taarifa kwa ule ujumbe ambao anakuwa ameupokea. Lakini vile vile tunahakiki taarifa za mwanachama kabla ya kupata huduma katika kituo. Kuna mfumo ambao unatumika kufanya hivyo, na vile vile mifumo ya bima ya afya imeunganishwa na mifumo ya taasisi zingine za serikali kwa ajili ya kuwezesha kupata taarifa kirahisi au kuhakiki taarifa kirahisi. Lakini sambamba na hilo pia mfuko unafanya kaguzi mbalimbali katika vituo vya kutolea huduma, lakini pia katika waajiri ili kuweza kuhakiki taarifa zile ambazo tunaletewa kama ziko sahihi. Vile vile mfuko unatoa elimu endelevu kwa wanachama na watoa huduma pamoja na waajiri kuhusiana na vitendo vya udanganyifu na jinsi gani ya kujiepusha. Mfuko una sera ambayo inasimamia masuala ya vitendo vya udanganyifu, na sera hii ina kitu ambacho tunasema ni whistleblower policy, kwamba mtu anaweza kutoa taarifa za siri dhidi ya hujuma dhidi ya mfuko au vitendo vya udanganyifu dhidi ya mfuko, na tuna namba kabisa ambayo inatumika kwa ajili ya kupokea taarifa hizo, na namba hiyo ni 0800 11 11 63. Lakini sambamba na hilo kuna hatua kali ambazo zinachukuliwa na mfuko kwa wale wote wanaobainika kufanya vitendo vya udanganyifu, ikiwa ni pamoja na kusitisha mikataba na kufungia vituo vya kutolea huduma kuendelea kutoa huduma kwa wanachama wa bima ya afya. Na kwa kipindi cha kuanzia Julai 2021 mpaka sasa hivi kuna zaidi ya vituo 18 ambavyo vimesimamishwa kutoa huduma kwa wanachama wa bima ya afya kutokana na vitendo vya udanganyifu ambavyo vilibainika katika vituo hivyo. Lakini pia tunaripoti hivi vituo katika mamlaka zingine za dola, na kwa kipindi cha kuanzia Julai mpaka sasa tumesharipoti zaidi ya vituo 19 katika mamlaka nyingine za dola kama TAKUKURU na polisi kwa ajili ya vituo hivyo viweze kuchukuliwa hatua zaidi. Lakini pia tunawaripoti wale wanataaluma wa afya wanaobainika kujihusisha katika vitendo vya udanganyifu katika mabaraza yao ya taaluma ili waweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Kwa hiyo kwa kuanzia mwezi Julai 2021 mpaka sasa hizi zaidi ya wanataaluma 40 wamesharipotiwa katika mabaraza yao ya taaluma na hatua zingine za kinidhamu zinaendelea juu yao. Sambamba na hilo pia watoa huduma wanarejesha fedha zile ambazo zinabainika kwamba ni za udanganyifu, na fedha ile zinakuwa zina penalty. Kwa hiyo kile kiasi kinaongezwa na penalty ndio mtoa huduma anakirudisha kwenye mfuko. Lakini pamoja na hilo pia ni kuripoti hivi vituo katika mamlaka za usajili FAB. Tunafahamu kituo kinasajiliwa na FAB kabla hakijasajiliwa na NHIF. Kwa hiyo vituo vinavyobainika kufanya udanganyifu pia vinapelekwa katika mamlaka yao ya usajili wa vituo kwa ajili ya hatua zaidi ambazo zinachukuliwa na mamlaka hiyo. Lakini vile vile kwa waajiri binafsi ambao wanabainika kufanya udanganyifu, mfuko unasitisha usajili na waajiri wale, kwamba yule mwajiri basi anaondolewa katika waajiri wa mfuko na wale watumishi wake hawaendelei tena kupata huduma za bima ya afya. Lakini pia kwa wanachama ambao wanabainika kufanya vitendo vya udanganyifu, kuna hatua ambazo zinachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kusitishiwa matumizi ya kadi zao za bima ya afya. Na kwa kipindi cha kuanzia Julai mpaka sasa kuna wanachama zaidi ya 100 ambao kadi zao za bima ya afya zimesitishwa matumizi, na sio kadi ya mwanachama mchangiaji tu, pamoja na wategemezi wake.
Ni upi wito wako kwa wadau wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tunapomalizia?
Wito wangu kwa wananchi wote, mfuko wa bima ya afya ni wetu sote. Kwa hiyo ni jukumu letu sote kuulinda mfuko huu ili mfuko huu uweze kuwa endelevu kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Kwa hiyo sisi kama NHIF kwa kushirikiana na Wizara ya Afya pamoja na vyombo vingine vya dola tumeamua kupambana na vitendo vya udanganyifu dhidi ya bima ya afya. Hivyo tunaomba wananchi wote kwa ujumla waweze kutuunga katika juhudi hizi za kupambana na vitendo vya udanganyifu dhidi ya mfuko wa taifa wa bima ya afya.
Ni matumaini yangu ndugu wa wadau wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya mmepata elimu ya kutosha kuhusiana na wajibu wetu kama wadau katika kuulinda Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Naomba nikumbushe tu ile namba ambayo Dr. Rose ameitaja ya kutoa taarifa za udanganyifu kwa siri ambayo ni 0800 11 11 63. Naomba nimalize kipindi chetu kwa kusema NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.